Yale makasha mengine yamewekwa ni muda mrefu sana. Yamewekwa pale kama mapambo. Kondomu zenyewe hazijaletwa. Sasa sijajua zile tu kuwekwa ile cover pale ofisini au kwenye maeneo ya mabaa ni tosha kuwa ndio kinga, au kamati ina mpango gani wa kuhakikisha sasa zile kondom sasa haswa husika zinaletwa? Alafu la pili, mwenyekiti, katika hilo ukurasa huu, sababu sitapata nafasi nyingine, nimeona hapa pana jitihada za kupunguza masuala ya maambukizi. Sasa sijajua kamati imejipangeje hasa kwa sisi madiwani, ili kuwa mfano tuanze kupima sisi ili na wananchi wetu waweze kupima.
Niulize swali la nyongeza. Mwasilisha mada alivyoulizwa swali amesema matumizi ya kondomu ni mengi. Lakini naomba nithibitishe mwenyekiti kwamba yale makasha walivyoleta hawajawahi kuleta kondomu katika maeneo yetu. Hivyo ninamuomba mwenyekiti wa kamati hiyo ajaribu kutembelea. Kama walimpa majibu ya kusema kwamba walisambaza, hilo halipo. Mwenyekiti, mimi nathibitisha kwamba katika maeneo, kwa sababu wametumia maeneo ya kuweka kwenye sehemu za starehe, na mimi ni sehemu ninayo sehemu kama hii walivyoniwekea, wameweka lile tu, hawajafanya hivyo kwenye kata yangu, yani maeneo yote walivyoweka hawajaweka kondomu. Sasa nilikuwa naomba tu kama mwenyekiti, pamoja kwamba labda hawezi kupata majibu saa hizi, lakini ajaribu kufuatilia, atembelee kwenye maeneo hayo.
Yaani uhitaji ni mwingi kuliko kondomu zinazopatikana. Hivyo tuliomba pia sisi kama kamati kwamba wazingatie kuongeza hizo kondomu sehemu mbalimbali ambapo zimewekwa hayo makasha. Na kuhusu swala la udhibiti ukimwi na uhamasishaji, diwani kama diwani yeye ndio mstari wa kwanza kabisa anatakiwa atoe elimu katika kata yake na kwa kupitia ODC zao kule kwenye kata. Na kwenye kila ODC kuna kamati ya udhibiti ukimwi. Lakini pia kwenye kikao tuliona kwamba inaonekana vikao hivi vya udhibiti ukimwi huko kwenye kata zenu, waheshimiwa madiwani, hamkai. Hivyo kwa kauli moja kupitia baraza hili naomba niwahamasishe waheshimiwa madiwani, kila robo ya mwaka mnatakiwa mkae kwenye kamati zenu za udhibiti ukimwi katika kata zenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.